Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 11. Somo lisemalo kukaa ndani ya Kristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Yohana 15 mstari wa 4. Kaeni ndani yangu ni maneno yenye umuhimu mkubwa. Kukaa ndani ya Kristo humaanisha imani iliyo hai, ya bidii na iburudishayo ambayo hutenda kazi kwa upendo na kuitakasa nafsi. Inamaanisha upokeaji endelevu wa Roho wa Kristo, maisha yaliyosalimishwa kikamilifu kwa huduma yake. Mahali ambapo muungano huo upo, matendo mema yatatokea. Maisha ya mzabibu yatadhihirisha yenyewe katika tunda lenye harufu nzuri matawini. Utoaji endelevu wa neema ya Kristo utakubariki na kukufanya kuwa baraka. Hata utakaposema pamoja na Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Wagalatia 2 mstari wa 20. Muunganiko mtakatifu pamoja na Kristo utawaunganisha ndugu katika vifungo zaidi vya upendo wa ushirika wa Kikristo. Mioyo yao itaguswa na huruma ya Mungu kwa kila mmoja wao. Kudharauliwa, kutofautiana, mabishano yanaondoka kabisa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Wameikubali imani moja. Wameshikamana ili kumtumikia Bwana mmoja, kustahimili katika vita moja, kujitahidi kwa ajili ya lengo moja na kushangilia katika kusudi moja. Wamenunuliwa kwa damu ile ile ya thamani na wamesonga mbele kuhubiri ujumbe ule ule wa wokovu. Wale ambao daima wanachota nguvu kutoka kwa Kristo Yesu watakuwa na Roho wake. Hawatakuwa wazembe katika neno wala mwenendo wao.
Utambuzi wa kudumu wa jinsi ambavyo wokovu wao umegharimu katika kafara ya mwana mpendwa wa Mungu utatulia juu ya nafsi zao. Kama vile kumbukumbu mpya na dhahiri mandhari ya Kalvari yatajiwasilisha yenyewe akilini mwao, na kisha mioyo yao itatiishwa na kufanywa kuwa mnyororo kwa onesho hili la ajabu la upendo wa Kristo kwao. Watawaangalia wengine kama watu walionunuliwa na damu yake ya thamani, na wale ambao wameunganishwa na yeye wataonekana kuwa wanyofu na walioadilishwa na waliotakaswa kwa sababu ya muunganiko huu. Kifo cha Yesu msalabani kinapaswa kutuongoza kuzichukulia roho kama alivyofanya. Upendo wake umezidisha thamani ya kila mwanamume, mwanamke na mtoto. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kukaa ndani ya Kristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kukaa ndani yako ili tuweze kuzaa matunda mazuri. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi